Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully ya kwamba wanazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile kali bora zenye kweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana duniani, vile vile pia na ulimwenguni kwa zile collaboration kali ambazo anazidi kuzifanya. Tumezoea kumwona Diamond akifanya ngoma kali na wasanii wenye majina makubwa. Ukichukulia mtu kama Omarion pamoja naye Ne-Yo, lakini bila kumsahau Rick Ross na wengine wengi ambao ameweza kufanya nao collaboration. Tunamwona Diamond yule wa sasa hivi sio kama yule wa zamani, kwa sababu kila siku anazidi kuchange na vile vile pia kubadilisha mziki wake. Mimi natambua ya kwamba ukienda sehemu yote duniani ukisema Diamond Platnumz katika akili za haraka haraka mtu atajua ni Tanzania, kwa sababu ni msanii ambaye anaitangaza vizuri nchi yetu na vile vile ameweza kupeperusha bendera ya Tanzania mara kadhaa kadhaa pale ambapo anapata nafasi ya kuweza kufanya show na vile vile pia katika tuzo ambazo anazidi kuzirudisha hapa nyumbani. Lakini kuna kitu kizuri ambacho kwa Diamond Platnumz kama kinakuja hivi, kwa sababu Diamond Platnumz kama kaweza kufungua pazia hivi kwa mbali kutuonyesha kitu gani ambacho kinakuja. Kuna collab ambayo inakuja inayomhusu Diamond Platnumz featuring Lil Wayne, ambapo aliweka teaser lakini pale chini akaweza kuandika Lion featuring Lil Wayne. Ni ngoma fulani hivi ambayo itakuwa ni ya Diamond featuring Lil Wayne. Mimi naweza nikasema ya kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo ni international sana, kwa sababu chemistry za watu wawili hawa ni watu ambao wanafanya mziki mmoja ambao ni amazing kinoma, ule mziki wa international kabisa. So kama nataka nikuache na swali moja hivi la msingi ili uweze kunijibu hapo chini kwenye comment. Unahisi ya kwamba hii ngoma itakuwa inahusu kitu gani? Kwa sababu Diamond Platnumz tunamjua chemistry yake na ngoma zake zilivyo, na Lil Wayne pia tunamjua jinsi ambavyo anatoa ngoma zake. So nataka niambia kwamba unahisi ya kwamba hii ngoma itakuwa na maudhui gani humo ndani. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Wananitaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, kama inakuwa gudi sana hivi. Nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.